Kwamba leo ni siku ya 7 ya maombi kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Siku 6 tulikuwa hapa tukimlilia Mungu wetu, tukimuomba Mungu wetu, na tumeona Mungu akitenda miujiza mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni mwendelezo ule ule, lakini bado tunatetewa na Bwana. Wiki iliyopita tulitetewa na Bwana, na bado wiki hii tunamlilia Bwana ili atutetee. Maana kumtumikia Bwana kuna faida. Hawezi akakuacha kamwe. Hawezi akamwacha mwanaye anahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende kwenye neno kidogo, tupitie Zaburi 57. Tutaanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutamalizia wa 10 na wa 11. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na 57 tuanze mstari wa kwanza, pitie kidogo mpaka wa 3.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Zaburi ya 57 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unirehemu e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita.
Amen. Mtumishi wa Mungu anasema, unirehemu e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Mtu wa Mungu, unapopatwa na shida, unapopatwa na misukosuko, mlilie Mungu. Tunaona mtumishi wa Mungu hapa alikuwa akimlilia Mungu, analiita jina la Bwana. Niite nami nitaitika. Ukikaa kimya na yeye atakaa kimya. Hapa mtumishi wa Mungu anakwambia, nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Mbawa za Mungu ziko wapi? Zipo kanisani, zipo sehemu ya ibada. Unapopatwa na matatizo, mkimbilie mchungaji wako, mkimbilie bishop, mkimbilie kanisani. Ndipo sehemu iliyokuwa salama. Ndiyo mbawa za Bwana ziko sehemu hiyo. Maana mbawa za Bwana haziko mtaani, mbawa za Bwana haziko mahakamani. Maana ukipatwa na shida, wengine tunakimbilia mahakamani, wengine tuna makimbilio yetu mbalimbali. Ndiyo mbawa zetu za kidunia. Kwa wataalamu, ndiyo mbawa zetu za kidunia. Lakini kanisa la Mlima wa Moto leo na kukumbusha kumkimbilia Bwana awe mbawa zako na utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia hata misiba hii itakapopita, kuna misiba mbalimbali. Kuna misiba ya kuachishwa kazi, kuna misiba ya misukosuko ya ndoa. Sasa hizi tuna misiba ya korona ambayo ipo mbele yetu, lakini neno la Bwana linatuambia tukimbilie kwenye mbawa zake. Bwana Yesu asifiwe. Bishop wetu, mama yetu, tunamshukuru sana kwa maono ya siku 21.
Bwana asifiwe. Naomba kama kanisa Tukumbuke taifa letu la Tanzania ili ya kwamba Mungu nalo alitetee. Bwana asifiwe sana. Hatuna msaada mwingine wa kufanya zaidi ya kumwita Mungu aisimamie Tanzania, aipiganie Tanzania, aitetee Tanzania, aiokoe Tanzania na majanga mbalimbali ambayo adui ana mpango nayo juu yetu, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Neno la Mungu linasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, ye Mungu ataiponya nchi. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tumeingia nyumbani mwa Bwana. Tumeacha mambo mengi sana ili tumwabudu Bwana, ili tumtukuze Bwana. Lakini kuna wenzetu wako hospitalini wanaumwa, hawawezi. Neema ya Mungu imekuleta asubuhi ya leo. Basi kama watumishi wa Bwana, wachungaji na tupite hapa mbele wote, maiki ziwashwe ili ya kwamba tupaze sauti zetu mbele za Bwana. Bwana aweze kuponya nchi yetu. Bwana aweze kututetea. Hatuna uwezo mwingine, hatuna jina lingine zaidi ya jina la Yesu ambalo lina uwezo wa kutupigania na kutusaidia asubuhi ya leo. Basori baka tamasete baka.
Yes, Lord.
Baba, tuko mbele zako kama kanisa
Ndio Bwana.
na watumishi wako mfalme wa uzima, mbele ya madhabahu ya mlima wa moto.
Yakapakata. Yakapakata.
Hatuna jina jingine, hatuna msaada mwingine kama kanisa, kama taifa la Tanzania. Tunahitaji mkono wako e Bwana, tunahitaji nguvu zako e Bwana. Tembelea taifa hili tena, mfalme wa amani. Litembelee Mungu mwenye nguvu. Gusa rais wetu mfalme wa uzima, gusa makamu wa rais, gusa waziri mkuu, gusa mahakama, jaji kibaji mkuu, mfalme wa uzima, idara zote serikali. Gusa viongozi hawa Bwana, gusa mfalme wa uzima. Baba, zaidi ya yote pia gusa wa Tanzania, gusa wa Tanzania, tutetee e Bwana, tupiganie e Bwana. Tunahitaji mkono wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako katika jina la Yesu. Mipango yote ya kuzimu, mipango ya uharibifu tunaivunja, tunaiharibu, tunaiteketeza kwa moto. Toka Tanzania, toka Tanzania, toka Tanzania, achia Tanzania, achia Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, achia wa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mipango yote na mbinu zote zinazopangwa kwenye ulimwengu wa giza tunaziharibu, tunaziharibu, tunaziangamiza. Haribu, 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 haribu. Mipango yote iharibiwe, mbinu zote ziharibiwe. Haribu, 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 haribu. Roho ya mauti, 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 roho ya mauti. Haribika, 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 vunjika, haribika, vunjika, haribika, vunjika, haribika, vunjika, haribika katika jina la Yesu. Tunaachilia uzima, tunaachilia afya njema katika jina la Yesu. Baba, tunaachilia afya njema, tunaachilia uzima kwa jina la Yesu. Uzima juu ya viongozi wetu, uzima juu ya kanisa la Bwana, uzima juu ya taifa hili, taifa la Tanzania. Tunaachilia uzima, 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 tunaachilia uzima kwa jina la Yesu.
Jesus. Uzima, uzima. Uzima kwa Tanzania. Oh yes. Jesus. Kama uzima, uzima. Uzima kwa Tanzania. Jesus. Kama sasa ya babu.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, kama kuna mtu wa kuomba, kuna Mungu wa kujibu maombi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikae kimya, lazima tutamke matamko. Maana shetani alitamka mahali fulani, ndio tunaona mambo yanaendelea huko, na sisi tunayabatilisha, tunayabatilisha matamko yote, tunayabatilisha kwa jina la Yesu, tunayabatilisha, tunayabatilisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina. Kwa jina la Yesu. Amina. Kwa jina la Yesu. Tunabatilisha.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Ametukumbusha kwamba tukimbilie kwenye mbawa za nani? Za Bwana. Angetuambia twende mahospitalini, lakini akakumbuka kwamba kuna Mungu aliye hai, mwenye nguvu na uwezo, atatuvusha katika korona mwaka huu kama alivyotuvusha miaka iliyopita. Shangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Anasema, nitamwita Mungu aliye juu, Mungu atanitimizia mambo yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Unamuita nani mtu wa Mungu? Unamuita mchungaji akusaidie, akutimizie mambo yako? Hawezi. Na yeye ana mambo yake, na yeye anamtumaini Mungu, na yeye analiita jina la Bwana. Kwenye shida mbalimbali tunazopitia, tunamtumaini nani mtu wa Mungu? Kanisa la Mlima wa Moto kupitia bishop wetu, siku 21 za kufunga kwa ajili ya maombi ya taifa hili, kwa ajili ya maombi ya kanisa hili. Ninaona watu wakimrudia Mungu wao na wakimtumaini kwa moyo na nguvu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mstari wa 3, mtumishi wa Mungu.
Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Atukanapo yule atakaye kunimeza. Mungu atapeleka fadhili zake na kweli yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watakaye kutukana, wapo watakaye kubeza. Uwezi, wewe ni nani? Mbona bado sana unataka biashara hiyo? Unajua msingi wake kiasi gani? Mbona una hela ndogo? Lakini wale wakutukanao, wale wanaokurudisha nyuma kwenye huduma, wale wanaokurudisha nyuma kwenye ndoto zako. Mtu wa Mungu, una ndoto. Wewe hujaumbwa tu hivi hivi. Mungu kakuumba ana sababu yake. Kila mtu ana sababu ya kuwa hapa duniani, na kila mtu kuna mafanikio yake sehemu. Usikate tamaa wala usikubali kuyumbishwa. Kwani yeye amewezaje, wewe utashindwaje? Yeye ni special kuliko yeye wewe? Kwa Mungu hakuna special zaidi ya mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usikatishwe tamaa, usirudishwe nyuma. Yupo Mungu aliye hai ambaye atakushika mkono wakati wa shida unazopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno la Mungu linatuambia Mungu atazipeleka fadhili zake na kwa yake. Kwa hiyo Mungu atashusha baraka zake, neema zake.
Kumtumikia Mungu kuna faida. Unamwekea deni. Unavotoa sadaka yako unampa deni Mungu. Umpi deni bishop wala mchungaji msaidizi. Tuliongelea kuhusu gari la bishop. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahi kuwaona nyumbani mwa Bwana. Kwa kweli Bwana ametenda. Kabla sijaingia kwenye neno, nipende kumpa pongezi bishop wetu, mama yetu Rose Mgetta, kwa kuhitimu masomo yake aliyokuwa akichukua kwa ajili ya kuja kutuhudumia sisi. Mama, hongera sana. Jamani, wangapi tunabarikiwa kwa mtumishi wa Bwana akihitimu? Wangapi tunahitaji maombi kwake? Maana najua bishop saa nyingine unapata tabu saa 8 ya usiku. Jumanne bishop yuko hapa. Tunamrudishia nini Bwana? Tumuombee bishop wetu, tumtie nguvu pale panapostahili, hata kumshika mkono basi tumshike mkono. Nilisikitika sana siku moja tuko na bishop kwenye kikao. Bishop wetu akasema anaita Uber. Kwa kweli kwa kanisa la Mlima wa Moto, bishop wa viwango vya juu kama Mama Rose Mgetta. Wengi mnaisikia sauti ya Simba kwenye redio, lakini sauti ya Simba hii inahitaji matunzo. Bwana Yesu asifiwe. Bishop wetu hakitoka na Uber, hatujui anakoelekea. Usalama wake uko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikatafakari sana, nikasema ni vema zawadi ya kumpa bishop wetu kwa ajili ya graduation yake apate usafiri kanisa la Mlima.
Yes, amina. Yes. Ndio. Hey.
Unajiwekea connection wewe na Mungu wako. Mwisho wa siku utahitaji maombi. Bishop atahitaji kutoka anakotoka, akimbilie wapi aje kuwahi kanisani kuja kukuombea wewe. Na mgonjwa anaumwa mahututi, kama ana usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu atuhurumie na Mungu atupe macho ya rohoni tuweze kufika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, tusome mstari wa 10 na wa 11.
Anasema maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Maana fadhili zake ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wake hata mawinguni. Akamuita, E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Tunaliombea taifa letu la Tanzania, tunamlilia Mungu siku hizi 21, utukufu wake utukuzwe kwenye anga, paa la Tanzania, na hapa nchini kwetu Tanzania tuweze kupita salama. Bwana Yesu apewe sifa.